Okay, tupo hapa airport na ni kuelekea kwenye tuzo za TMA pale Superdome tarehe 19 ambako of course tumeona wawakilishi kutokea MTV pamoja na BET tayari wameingia na tumewapokea hapa airport. Niko na mwenyekiti pamoja na katibu wa TMA. Heshima zenu.
Safi safi, nashukuru sana.
Poa.
Poa kabisa.
Hongereni kwa kazi nzuri sana.
Of course. Tuko kazini.
Hongera sana mwenyekiti.
Asante sana. Asante.
Hongereni sana.
Kazi yetu wote hii. Na asante kwa support.
Leo tuko hapa asante sana pia. Leo tuko hapa usiku kwa ajili ya kupokea baadhi ya wanaowakilisha BET na wawakilishi kutokea MTV. Tugusie kidogo kuhusiana na huu ujio. Ni kina nani hasa ambao tumewapokea hapa?
Hii ni production team. Production team kutoka SA na wanakuja specifically kwa Tanzania Music Awards. Yes.
Okay, na ni production team kwa pande zote mbili.
Of course. Of course. Yeah.
Hongereni sana.
Asante. Wanakuja kwa kweli kuongeza nguvu. Tuna nia ya tuzo hizi kuwa za kimataifa zaidi. Kwa hiyo katika na imani kubwa sana pamoja na kutokuwepo hapa, kuwepo hapa kutafanya pia Tanzania kujifunza baadhi ya kazi zinazofanyika kimataifa zaidi. Kwa hiyo mchana kuna group ya kwanza iliingia, hii ni group ya pili, na kesho asubuhi kuna wengine wanaingia. Kwa hiyo tutakuwa na team kabambe kabisa ambayo inakuja kunyanyua production capacity kwenye tuzo za muziki Tanzania.
Nice. Hongereni sana.
Asante sana.
Nimedokezwa kidogo kwamba watakuwa pia wanachukua baadhi ya washindi na kupeleka majina yao kwenye tuzo za BET. Sijui kama niko sawa mwenyekiti.
Yes, washindi, yes, kucapture highlights, labda niseme kurusha pia kwenye channel zao. Kwa hiyo ni mambo mengi. Nafikiri tutapata vunja, tutafungua zaidi na wao wataongea vile vile hopefully na umma wa Tanzania na wasanii kuambia wanakuja kufanya nini zaidi.
Mara mwisho nilikuwa kwenye press conference yenu ambayo of course ilikuwa ikionyesha pia na uzuri wa tuzo yenyewe ambayo watu wanaenda kuichukua mwaka huu. Hongereni kwenye hilo pia, tuzo ni nzuri sana. Na mligusia pia kuhusiana na highlights ambazo zitakuwa zinachukuliwa na MTV pamoja na BET pamoja kwa ajili ya kuwa aired. Niliona maswali yalikuwa Watanzania wengi walikuwa wanatamani kufahamu kama pengine mmesha discuss nao baada ya kufanya production tarehe Jumamosi, pengine itatumia muda gani wao kuanza kuzi air na nini.
Sasa hiyo tutakuja tutawaambia. Tutawaambia, lakini kikubwa ni kwamba mwitikio wa international media umekuwepo. Kwa hiyo ni hatua kubwa sana kwetu. Nadhani tutapiga hatua nyingine na nyingine kuipeleka tuzo kimataifa. Yeah, lakini program zingine tutakuja kuwaambia. Yeah.
Mwenyekiti, umekuwa kwenye nafasi hiyo kwa miaka mingi, pengine unaweza kutupa hata utamu wa pengine mwaka huu itakuwa utamu wa aina gani tofauti na miaka mingine?
Bwana katibu wangu ananisikia hapa. Huu ndo kwanza mwaka wa kwanza. Kama kamati ni mwaka wa kwanza, nafikiri kamati hii ni mwaka wa kwanza. Nafikiri mwanzo nao una changamoto zake, napenda kukubali kama kuna mapungufu. I think kikubwa zaidi tutajenga zaidi mwakani. Kwa hiyo umeuliza, huu ni mwanzo, fikiria mwakani itakuwaje. Kwa hiyo ni yetu sisi kama I think nimeshasema kabla ni kwamba tunataka kujenga Tanzania Music Awards ziwe baadhi ya tuzo bora Afrika. Hiyo ni lengo letu. Tumeanza safari mwaka huu, tutajifunza, tutaendelea kujenga, mwakani mambo yatakuwa bam bam kubwa zaidi.
Kuelekea tarehe 19 Jumamosi, chochote cha kuambia Watanzania wote kwa ujumla wao
Waifuatilie tuzo. Waifuatilie tuzo kwa sababu hii sio tuzo tu ya Tanzania Music Awards, hii ni tuzo ya Watanzania na ni tuzo ya wanamuziki wa Tanzania na muziki wa Tanzania. Kwa hiyo kama Watanzania tuifuatilie tuzo, tuangalie, tuzo itakuwa live Azam sinema zetu.
Sinema zetu.
Kwa hiyo waifuatilie kuanzia saa 8
mchana.
mpaka 6 usiku. Kwa hiyo karibuni sana Watanzania, hii ni tuzo yetu na huu ni muziki wetu.
Mwenyekiti, ongea na wasanii wote kwa ujumla wao kutokea Tanzania, East Africa.
Nafikiri nikipata labda ningeweza kuongea na Tanzania. Tanzania ina historia ndefu sana ya muziki. Kwa wale sisi wa mwaka 47 toka huko wasanii wengi wa Tanzania wame shine across East Africa. Kwa hiyo anaposema katibu hapa kwamba bwana hizi ni tuzo, huu ni muziki wetu na hizi ni tuzo zetu, ni sawa. Nafikiri ni wakati mwafaka zaidi kuendelea kuzijenga kwa tathmini wasanii wetu na pia Watanzania jinsi wanavyopokea muziki wetu. Tunajua kwamba huko nyuma tuzo zilikuwa kubwa, sisi tuna nia kupeleka ziwe kubwa zaidi. Kwa hiyo Ni njia moja kwa tunuku kuwapongeza na kuwaenzi wasanii wetu kazi zao, kwa sababu najua ni kitu ambacho kinajenga utaifa, kinajenga burudani na kinatuweka pamoja na chachu pia maendeleo. Kwa hiyo nafikiri ni wasanii waendelee kufanya kazi nzuri, waendelee kutoa mziki. Nimefurahi kusikia katibu juzi wa BASATA alitueleza hata releases, namba releases Tanzania zishaongezeka. Mwezi uliopita ilikuwa nyimbo 400, kazi 400 bufikira zimewekwa sokoni. Kwa hiyo challenge ipo na ni kubwa sana. Ikifika wakati wa kuwapa tuzo hizi, tunasema hizi sio tuzo za ubora, ni za umahiri, Ni umahiri.
Yeah, mahiri.
Kwa hiyo nia ya serikali kwa ujumla, ya Dr. Samia pamoja na Wizara ya Utamaduni, Sanaa, Michezo ni kuhakikisha kwamba kazi hizi za wasanii zinatunukiwa vizuri, zinapewa heshima yake, na sisi kama kamati kushirikiana na BASATA na wizara tutaendelea kufanya kazi na kuzinua, kusaidia kuzinua hizi tuzo ziweze kuwa kubwa na mafanikio kubwa zaidi.
Nice.